Ya, hatujatoka nje ya malengo. Tumeishi kwenye kile ambacho tulikitarajia kwa asilimia 95. Kwa hiyo michezo 11 ambayo tulicheza kabla ya international break kwetu sisi tuliridhishwa kutokana na performance ya wachezaji, namna ambavyo technical bench iliperform, hari morali pia ya wachezaji. Kwetu sisi kama viongozi tuliridhishwa nayo, tofauti na ambavyo pengine watu wanazungumza huko pembeni kutokana labda pengine hatujafanya vizuri kwenye mechi tatu zilizopita, lakini sisi kama team, sisi kama management tuliridhishwa na tuliona bado tutatimiza yale malengo ambayo tumejiwekea mpaka mwisho wa msimu. Ya, kwa sasa tumerejea, I mean tunaendelea hii ni wiki ya pili kwenye mwendelezo wa maandalizi kuelekea kwenye mechi zetu nne ambazo zinakwenda kukamilisha ama kuhitimisha duru hii ya kwanza. Tuna mechi na Yanga, tuna mechi na JKT, tuna mechi na Coast, tuna mechi na Azam, lakini pia jana kuna mpinzani mwingine ameongezeka kwenye hatua ya 62 bora ya CRDB Federation Cup. Kwa hiyo maandalizi ambayo tunayafanya ni kuelekea kwenye mechi hizi tano ambazo ziko mbele yetu. Ratiba ilikuwa ikionyesha pengine tungecheza na Yanga tarehe 21, lakini wote mtakuwa mnakumbuka kwamba bodi ya ligi walitoa taarifa kwamba ratiba hiyo ama mchezo huo utapangiwa tarehe nyingine. Kwa hiyo tunasubiri tuone kama tutacheza tarehe 29 na JKT Tanzania, basi tutacheza nao, ama tutacheza na Yanga kabla tarehe 29 kucheza na JKT, basi sisi kama timu, walimu kwenye uwanja wa mazoezi wanajiandaa kuelekea kwenye hizo mechi zote, kwa sababu bado hatujawa na uhakika ni mpinzani gani ambaye anakuja mbele yetu kati ya hawa wapinzani wawili, JKT au Yanga ambao ndo wako jirani jirani. Kwa hiyo kimsingi sisi tuko vizuri, mashabiki wasubiri kuona ni nani anakuja, ndipo sasa tutazungumza lugha moja ya kwamba tunakwendaje kumvaa huyo mpinzani. Lakini kwa sasa naweza nikasema tujiandae kuelekea kwenye mechi inayofuata dhidi ya JKT Tanzania. Pengine tutacheza na huyo mpinzani kwa sababu tarehe ya mchezo wetu na Young Africans bado haijapangwa, na huu mchezo hatutacheza hapa Tanzanite kwa raha, ni mchezo ambao tutakuwa ugenini kwa maana ya Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa watu wetu wa Manyara, mashabiki wetu wa Fountain Gate Babati wajiandae kuitazama Fountain Gate ikicheza na JKT Tanzania. Ni siku ambayo tutakwenda kuwafuta machozi yale ambayo walimwaga sana hapa kwenye mchezo wa mwisho tuliocheza dhidi ya Pamba. Sasa nini tumekiona na wapi tutaboresha linabaki kuwa ni jambo la management ndani. Kwa Watanzania wao wasubiri tu taarifa rasmi. Bwana tumemsajili Mbaraka Sungi, tumemsajili Walter, bwana Helen Kawicha anakuja kwenye timu yetu. Hayo yote watu wasubiri. Kama mwalimu amesema kuna ripoti ambayo ameiandika kwenda kwa management, basi watu wasubiri. Kama management itaona kwamba hayo ripoti ya mwalimu inafaa kufanyiwa marekebisho kwa wakati huu wa dirisha dogo, basi marekebisho atafanya ama maboresho atafanywa. Wote tunahitaji kuona timu ikifanya vizuri. Kwa hiyo kama mwalimu ameomba management iboreshe kwenye baadhi ya maeneo, nina imani kubwa sana na management yangu kwamba itaboresha kile ambacho mwalimu amehitaji kukiboresha kwenye kikosi chake, ili baadaye mwalimu asiwe na visingizio. Tunahitaji sana uwepo wao, tunahitaji sana sapoti yao ndani na nje ya uwanja. Tumekaa muda mrefu bila kucheza, lakini ligi imerejea, basi muda wowote kuanzia sasa la mgambo litalia, na wao ndo watu ambao mara zote Baraka tumekuwa tukiwaomba waje kwa wingi uwanjani ili kuwatia nguvu wachezaji wetu, ili kuwafanya wapambane kwa dakika zote 90 wakiwa uwanjani.